Ndugu viongozi hapa meza kuu, viongozi wenzangu, asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu viongozi, kwanza kabisa mimi ni wapongeze walezi wetu wa Chama cha Mapinduzi kwa jumuiya zetu zote tatu kwenye kata zetu kwa kuitikia wito ambao naamini kabisa wakati tunapeana taarifa wengi walikuwa wakiwa na maswali, lakini kwa bahati nzuri, kwa sababu sisi sote ni wa Chama cha Mapinduzi, naamini kabisa mkaliwekea na kuiwekea mazingatio ya kwamba lazima mje kuhudhuria kikao hiki ili tuweze kusikiliza kwa pamoja na kujua nini kinachoendelea. Ndugu zangu, kila mmoja anafahamu kipindi cha mwisho wa mwaka ni kipindi cha likizo, lakini pia ni kipindi cha maandalizi kwa ajili ya kuweza kurudisha vijana wetu shuleni, na iko wazi kabisa kwamba wiki hii ni wiki ya kurudisha watu shuleni. Na kwa bahati nzuri sisi kwa ngazi ya wilaya tulikuwa tuko likizo mpaka kwenye tarehe 10, lakini kwa kuwa tulipokea tayari maagizo na maelekezo kutoka ngazi ya mkoa, tukaamua kuahirisha likizo zetu ili tuendelee kupokea majukumu na kuyatekeleza kwa uweledi. Lakini wakati tunapokea maagizo haya, kuna mambo mbalimbali ambayo yalielekezwa. Lakini katika kuelekezwa kule, na mimi kwa kuwa ni mtu ambaye huwa napenda sana tufanye vitu ambavyo vina ufanisi, mimi nilijaribu kumuomba ama kuomba uongozi wa kimkoa kwamba watusogezee mbele ili mradi watu warudi likizo, lakini pia tunaamini kuna wengine wanakwenda kwenye sherehe zile za mapinduzi ya Zanzibar. Lakini kwa kuwa na wao tayari walishapewa maelekezo na kukawa na tarehe maalum hasa za kuwasilisha baadhi ya vitu ambavyo watakuja kuviangalia huku ili na wao wapeleke taarifa kwenye ngazi ya taifa. Kwa hiyo ikashindikana kuahirisha, na mimi nikasema pamoja na yote, kwa kuwa tunajiamini na naamini kwamba tunaofanya nao kazi ni watu ambao wana uweledi mzuri, lakini pia wana ufahamu mzuri. Na isitoshe kuna baadhi ya kata hivi siku 2 3 4 zilizopita tulishawahi kufanya ziara za namna hiyo, na kilichokuwa kikifanywa kinashabiana na hiki ambacho tumekileta. Lakini kwa kuwa kidogo hiki kina uongezeko wa mambo mengine ambayo yamezidi nje ya kile ambacho kiliwasilishwa ama kilichokuwa tunakuja kukifanya kwenye ziara iliyopita ya kamati ya siasa ya wilaya. Ndugu zangu, ziara hii ya kamati ya utekelezaji ya Jumuiya ya Wazazi mkoa wa Dar es Salaam kushuka kwetu, kwanza kabisa ukiacha agenda ya kufungua na kufunga kikao, agenda kubwa mbili ambazo ndani ya mwaka huu hizo ambazo zitakuwa zikitumika iwe kwa jumuiya yeyote iliyoko ndani ya Chama cha Mapinduzi na Chama cha Mapinduzi zenyewe, ni uhai wa chama na jumuiya zake, lakini pia na mahusiano. Kwa kuwa chama kinaamini kwamba pasipokuwa na agenda hizi kubwa, pamoja na kwamba na agenda kuu ni uchaguzi, lakini uchaguzi wenyewe ni lazima uwe na kuangalia uhai wa chama na jumuiya zake, lakini pia na mahusiano. Ndiyo agenda ambazo zitakuwa ni endelevu kwa kipindi hiki. Lakini jumuiya ya wazazi ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam yenyewe ikajisogeza zaidi ama ikaongezea ikaboresha kwenye ile agenda ya uhai wa chama na jumuiya. Katika uhai wa chama na jumuiya, kinachokuja kuangaliwa sana kwenye kata na matawi yake ni swala zima la reja kwa ajili ya wanachama. Lakini reja zile watazitaka ziletwe zote ndani ya kikao kitachofanyika kwenye kata husika, ikiwa ni pamoja na zile kamati za utekelezaji zote za matawi ziwe zimekamilika, Tafsiri yake kwamba wanakuja kuangalia kwamba ukamilifu wa kamati ya utekelezaji kwenye tawi, wanakuja kuangalia ukamilifu wa kamati za utekelezaji za kwenye kata, lakini wakiwa wanataka kumuona kiongozi mwenyewe uso kwa macho, kwa sababu wanatembea na kijana ambaye anakwenda kutengeneza kanzidata ama database ya kimkoa wa Dar es Salaam kupitia jumuiya yake ya wazazi kwa kutaka kumuona kiongozi mmoja mmoja. Tafsiri yake kwamba watataka kujua mwenyekiti wa tawi, katibu wa tawi pamoja na kamati yake yote ya utekelezaji, lakini pia wakute na picha zao, wawe na picha zao, na ikiwezekana pia hata wakiwa na kitambulisho chao cha kupigia kura, kwa sababu nia na madhumuni ya kutengeneza kanzidata hii maana yake kwamba watataka kujua pia idadi ya viongozi wa jumuiya ya wazazi wa Chama cha Mapinduzi kwenye maeneo yetu. Tuna idadi ya viongozi wangapi kwenye wilaya yetu ya Temeke, lakini pia wakihitaji kujua idadi ya viongozi, lakini pia na sura zao, namba zao za simu na namba zao za kupigia kura kwenye tawi mfano la Msufini ama kwenye tawi la Maji Matitu au nani Mponda. Kwa hiyo wakiingia kwenye database yao wanaipata pasi na kumuona katibu wa eneo hilo husika, na kazi ikafanyika kwa urahisi. Kwa sababu gani wameamua kufanya hivi? Sababu kubwa, wameona kwamba panapohitajika baadhi ya taarifa huwa mara nyingi sisi kama wana CCM na viongozi huwa tunazichelewesha wakati mwingine kuzifikisha mahala husika. Kwa hiyo unakuta hata ufanyaji wa kazi huwa unakuwa uko nyuma sana. Kwa hiyo kwa kuliangalia hili wakaamua waje sasa na mtindo huu wa kuamua kusajili viongozi wetu wote wawe kwenye mfumo wa kielektroniki. Kwa hiyo ndugu zangu, tunaamini kabisa kwamba kazi hii huwa mara nyingi inakuwa na ugumu wake, kwa sababu naamini kabisa kwa kipindi hiki wapo baadhi ya watu wako mikoani, wako baadhi ya watu wengine wameenda kufagilia makaburi kwa kipindi hiki, wako wengine wamerudisha watoto. Kwa hiyo naamini kabisa hatutaweza kukaa wote tukawa tumekamilika, lakini twendeni tukajitahidi kwa kadri ya uwezo wetu kuendelea kuhamasisha watu na hasa hususan viongozi waweze kuhudhuria ili tupunguze ule msongamano wa kuweza kuwasajili hawa watu, lakini pia tuonyeshe ule uwezo wetu wa kiuongozi kwa viongozi wetu wa juu kwamba wanapohitaji kuona viongozi basi wanawaona viongozi kwa wakati. Lakini pia hii itatusaidia hata sisi pia wilaya kuendelea na zile taratibu zetu ambazo mimi naamini kabisa mkoa wao wameamua kutupiga bao kusema ukweli, kwa sababu wakati tunaanza kuzunguka kwenye kushukuru kwetu kama jumuiya ya wazazi wilaya ya Temeke, tulitoa agizo la kwamba watu wote watukusanyie zile leja na kuhakiki tena wanachama, lakini pia na kuleta viongozi wale wote ili sisi kama wilaya nasi tufungue nini database yetu. Lakini kwa sababu unajua unapoongea wakati mwingine na vyombo hivi vinavyokuwa vinanasa inapotupwa, hata wakubwa wetu wanasikiliza, wanaangalia. Kwa hiyo na wao wakapitia kwenye hiyo kona hiyo, na wao sasa wameamua kuishusha kwa uharaka zaidi. Kwa hiyo ndugu zangu, maagizo yetu sisi yalikuwa ni hayo kwenye eneo hili la uhai wa jumuiya na chama kwa ujumla wake. Lakini niwaeleze shida nyingine ambayo ilitokea, ambayo hata mjumbe bahati nzuri alienda kwenye ziara mojawapo kwenye jimbo la Ukonga. Kwenye jimbo la Ukonga, ndugu zanguni, katika ukaguzi wa rejea, kwa sababu hapa unajua ndo pana shida, makatibu wa kata wa chama mnaelewa, hapa pana shida. Ukaguzi wa rejea, kuna tawi lilienda kukaguliwa, na bahati nzuri mwenyekiti anakagua mwenyewe mezani zile rejea, alikuta mtu wa mwisho, mwanachama wa mwisho kuingizwa ndani ya rejea ilikuwa ni 2018.
Na ukiangalia sasa hivi tuko 2024, manake 23 ndo alikwenda yeye. Kwa hiyo kwa kipindi chote kwa karibu miaka 5 wale watu hawajawahi kuongeza mwanachama hata huyo mmoja, ambacho kitu sio cha kweli. Ndio maana hata sisi tulitakaga kipindi kile kwamba tuwe na reja ya wilaya, tafsiri yake tuendelee kuwa monitor nyinyi kuona namna gani mnaingizaje wanachama. Lakini mimi naamini kuna baadhi ya watu hata hao ambao walikuwa na 2018 sio kwamba walikuwa hawana wanachama. Mbona wakati tukifika wakati wa chaguzi 2022 kesi kubwa na migogoro mikubwa ilikuwa inatokana na reja. Sasa unataka kuniambia kwamba wale watu walikuwa hawana kadi za kuingiza au kuingiza watu ambao hawakuwapigia kura, kitu ambacho si kweli. Na maana kwamba watu kadi walikuwa wanapewa kwa sababu watu wanajua namna gani ya kuchezea reja, wakawa wanaruhusu, wanaenda wanapiga reja, wanapiga kura, wanatoka. Kwa hiyo kuondoa migogoro hii, ndio maana sasa tumeamua na mkoa na wilaya sasa kuingiza watu hadi wanachama wetu wawe kwenye mfumo wa kielektroniki, tuwatambue wote, lakini pia tuona reja ambayo iko kielektroniki. Ndiyo malengo makubwa ya Jumuiya ya Wazazi ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam, lakini pia na wilaya ya Temeke kwa ujumla wake. Kwa hiyo kuwaita kwetu viongozi wetu wa kata wa chama, malengo yetu yalikuwa ni kwenda kuendelea kuwasaidia hawa makatibu wetu, lakini hawa viongozi wetu na hizi jumuiya zetu ngazi ya kata, kuhakikisha kwamba tunataka kuondoa sasa migogoro ya kiuchaguzi kwenye ngazi za matawi kupitia reja zetu. Tunaomba muende mkawasimamie ipasavyo, lakini pia kuwahimiza kuhakikisha kwamba wanahakiki wanachama wao, lakini pia wanatunza kumbukumbu ndani ya reja zao, lakini pia wanaendelea kuongeza wanachama kwa utaratibu wa kikanuni na kikatiba kama unavyotuelekeza. Ndugu zangu, mimi pamoja na kamati ya utekelezaji ya wilaya tumeonelea tuje kuwaletea haya kwa sababu ziara hii itafika kwetu kwenye jimbo la Mbagala siku ya tarehe 10 ya mwezi huu wa kwanza saa 8 mchana ndiyo itaanza ziara hii. Lakini kwa siku hiyo ya tarehe 10 kamati ya utekelezaji mkoa wa Dar es Salaam itatembelea kata tatu na itaendelea na ziara hiyo kwenye jimbo hili hili la Mbagala siku ya tarehe 11. Na katika siku ya tarehe 11 ziara itaanza asubuhi kwa kutembelea kata zote 7. Manake kutakuwa na kata zitazotembelewa saa 4 asubuhi, kuna kata zitazotembelewa saa 8 mchana, lakini kwa mgawanyiko wa kata hizo kutakuwa kumebakia kata moja ambayo yenyewe itatembelewa saa 10 jioni. Kwa hiyo niwaombe muende mkawaandae viongozi ama viongozi wetu wote ambao naamini kabisa tuliwatumia taarifa makatibu kata wote, au kuna ambaye hajapata taarifa ya wahusika wa mkutano? Kimya hiko maana yake kwamba wote mmepata taarifa wote. Kwa hiyo mimi ombi langu kwa taarifa hizo zilizofika, kwa sababu wapo ambao waliainishwa pale ambao wanatakiwa kukutwa pale ni kamati zote za utekelezaji za matawi, kamati za siasa za kata, lakini kamati za siasa za matawi pia, wenye viti wote wa mashina na baraza la wazee, lakini pia na viongozi wote wa jumuiya zile mbili, yani UWT na vijana. Ukiangalia muundo wa wahusika hawa Unaona kabisa kwamba muundo huu wa watu hawa tafsiri yake moja kwa moja inaenda kujikita kwenye swala ama agenda ya mahusiano. Na ndio maana leo tumewaita viongozi wenu wa chama, tafsiri yake waende kusaidia kuwapa taarifa kamati za siasa ndani ya chama chao, lakini pia na kuendelea kuwahimiza jumuiya zingine ziendelee kushiriki kwenye mkutano huo, kwa sababu tunaamini chama kina jumuiya tatu ambazo ni vijana, UWT na wazazi. Hivyo basi maagizo haya kwa kuwa yanakuja kutolewa na kamati ya siasa ambaye inaongozwa na mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi mkoa wa Dar es Salaam ambaye pia ni mjumbe wa kamati ya siasa ya mkoa, naye atakuwa na ya kwake ambayo tayari ndani ya kamati ya siasa ya mkoa wameelekezwa kwa namna ya kufanya kupitia jumuiya yake. Kwa hiyo ni vyema wote kwa pamoja, badala ya kupeana vipande vipande, basi wote ujumbe ule utakapoletwa, basi iwe chama, wazazi, UWT na vijana wote wapate ujumbe ambao ni mmoja, ambao naamini kabisa ujumbe ule ni kwa ajili ya maandalizi ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa hiyo katika hili nalo mwenyekiti anachokuja kuangalia ni kukagua pia kuona mahusiano baina ya jumuiya ya wazazi na Chama cha Mapinduzi kwenye eneo hilo yako vipi, lakini jumuiya ya wazazi na jumuiya zingine kwenye kata hiyo yako vipi, kwa sababu kwenye mahusiano haya ni wadadavulie kidogo kasoro ambayo kamati ya utekelezaji ya mkoa wa Dar es Salaam ilikwenda kuiona kwenye kata ya Kimara, ambapo ndio maana mimi nilisisitiza na viongozi wenzangu kwa nini tukutane na viongozi wa chama kwenye kata ya Kimara. Walipokwenda baada ya kusimamishwa viongozi na kutambulishwa, ilifika pahala katibu wa kata wa Chama cha Mapinduzi alisimama na kumwomba mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi kwamba akamwambia, hapana mwenyekiti, hapa kinachofanyika sio sahihi. Kilichofanyika hapa sio sahihi kwa sababu huyu katibu kata simfahamu, huyu Ema wa kata hii simfahamu, na baadhi ya wajumbe ambao wako kwenye matawi huku siwafahamu, sio viongozi. Kilichofanyika pale, ikabidi mwenyekiti aende kwa utaratibu ya kumsimamisha mmoja baada ya mwingine, hebu tueleze. Ikafika sehemu ikabidi kiongozi mmoja wapo aseme ukweli, aseme bwana, sisi kilichofanyika usiku wa kuamkia leo kwenye kikao, mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi ya kata alituita nyumbani kwake akituambia kwamba mimi nije niwe kama katibu kata, huyu mimi niwe kama Ema na wale wengine kwenye matawi. Nini maana yake? Maana yake ni kwamba ndani ya kata ile, yani yuko mwenyekiti peke yake, viongozi wengine wote waliobakia hawataki kufanya kazi na mwenyekiti. Kwa hiyo mwenyekiti ili aone kwamba yeye anafanya kazi, ikabidi aweke viongozi hewa au bandia. Sasa ikafika pahala katibu kata akaona siwezi kuharibiwa wa chama, ikabidi aseme ukweli. Na hili ndio sisi tuliokuitieni viongozi wetu wa chama kwamba muende mkawasimamia hawa watu wasije ikafika pahala kukawa na sintofahamu ikatokea pale, alafu mtu wa kwanza kulaumiwa mara nyingi inakuja kwa katibu kata, kwa sababu ataambiwa katibu kata wa chama, wewe ndio mlezi wa jumuiya hii, imekuwaje jumuiya yako mpaka imefikia kwenye hali hii? Hujatoa taarifa kwenye viongozi wake wa juu, hujatoa taarifa hata kwenye chama chako. Manake hapo tunakuwa tayari sisi kama jumuiya ngazi ya juu hatujakutendeni haki. Kwa hiyo tunaomba ndugu zangu kwamba muende mkaratibu zoezi hili kiufasaha zaidi. Kama kutakuwa kuna kasoro kasoro, mimi naamini kutokana na nyinyi kama viongozi wa chama na jumuiya mtaenda mtasuka vizuri na mtaweka vizuri uratibu huu ili Viongozi wetu wanaokuja wa juu waje kuona kwamba Temeke kupitia jimbo la Mbagala kweli ilistahili kubeba kombe kwanza la Wazazi Super Cup, lakini pia inastahili kuwa na viongozi hawa wa chama na jumuiya zake waliokomaa kisiasa, lakini kwamba wanafanya kazi kwa ufanisi, lakini kwa maelewano na mahusiano yaliyo ya karibu zaidi. Kwa hiyo viongozi wenzangu, ya kwetu sisi maagizo yalikuwa ni hayo kutoka wilayani, na mwenzangu alitangulia kuongea hapa kudadavua kidogo, lakini kama kuna mtu kwake kuna sintofahamu ama kuna kasoro, sisi tuko tayari kusikiliza na kujadiliana na kuangalia namna gani ya kuweza kusaidiana ili kusudi tuweze kufanya ziara yetu iliyo na ubora zaidi. Baada ya kusema hayo, niseme asanteni sana kwa kunisikiliza. Sasa naomba ruhusa yenu nikae. Kama kuna mwenye nyongeza ya hiyo katika uratibu huo, kama kuna mwenye swali, tuko tayari kwa ajili ya kusikiliza ili tuweze kuijenga Temeke yetu na jimbo letu